Nadhani nafurahi kufatana na resultat. Resultat ya mwisho wanasema kama huwezi wina usipigwe. Kama utawina match aushinde usipigwe. Na ile ndio inanifurahisha. Ila kitu moja naona sasa na timu yangu, naona kama wachezaji wengine wangali na ile difficulty ya kusema kama tunacheza mechi ine tunacheza hivi. Match moja timu yenyewe tunacheza nayo haina niveau moja na wale matimu mengine ine tulicheza. Donc option tactique inapaswa kubadilika. Option tactique inabadilika, njoo na ile na kitu inanishangaza sana. Kuko wachezaji wengi walipotea sababu ya kubadilisha ile namna tunacheza kila mara. Ukaangalia wachezaji wawili ile first time ile. Mchezaji sasa vile Kaseke, mchezaji sasa vile Ajibu wanapotea sababu gani? Mambo tulioomba kufanya katika mechi hii haiko mambo yenyewe walikuwa wanazoea kufanya katika mechi ile tulicheza ine. Na mkaangalia defense, tulicheza na defense ya 5, tulicheza na nani tano, defense ya tano. Mara ya kwanza tunacheza vile. Problem seke Kaseke, Ngasa, tukakuwa na mpia hawiko wazuri. Hatukukuwa na mpia hawiko wazuri. Tulicheza watu nane ile nane ya kwanza. Problem. Sababu gani walipotea? Sababu tuliwaingiza mu njia ingine ya option tactic tulipashwa kufanya katika match hii. Tunajua mimi nalisema katika mpia match ya ubovu, match ya ubovu ni match yenyewe unajua kama u team tokea mwanzo mpaka hivi anafanya hivi, anacheza namna moja, njoo match ya kidogo kwangu mimi. Me kuko matimu ingine unacheza nao hawarudishie mambo, wanacheza hivi, wanacheza hivi, wanacheza hivi, ile iko nguvu sana. Me kama unacheza na timu yenye anajua option yabo ni hivi, wanaanzia tokea mwanzo mpaka mwisho wanafanya namna hii moya. Me mchezaji wote wa duniani unapaswa kuwa kama wanakupatia, wanakuomba utafanya kazi hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Iko sawa vile photocopy, unakamata hii nani karatasi, unaenda unatia photocopy hapa, unatosha. Sina kuandikia namna moja. Video tuliona match ya Simba mara 4, ile tuliona 10 kwa 10 ndio ilifanyika uwanjani. Na wewe mchezaji unapotea sababu gani? Sababu anakuomba siku moja badilisha namna yako ya kucheza. Ile ndio ilitupatia problem. Patia problem. Simba alipata ma opportunité mingi ya kuingiza goli. Mais problème c'est que shie decision yetu ilikuwa je? Tulisema tutaachia Simba mpia. Possession tuliwaachia, tulideside tutawaachia mpia. Iko decision tulikamata tokea mwanzo. Anaweza kuwa na possession, mais si tunajua kama ile tutakuwa watu wengi, Simba iko na pressure kutushinda shie. Si hatuna pressure. Tuliwina mechi yetu ya ine leo tukatupiga. Problem iko, hakuna problem. Si hatukuwa na pressure, mais tukafanya nani tuache mpia. Precipitation, si mnasema mkiswahili, precipitation. Ile sasa itawakufikia na njoo ile wafikia. Wangekuwa na maîtrise ya kidogo tu, wangeingiza magoli mingi. Mais juu ile precipitation, juu alikuwa sema leo ifo kupiga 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 kuwina kuwina, wanaenda mbio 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 mbio, wanaharibisha. Wanaharibisha. Mnasikia? Mais ilikuwa decision yenye sisi tulikamata ya kuachia mpia. Tunawaachia mpia leo, mais kama mnaachia mtu mpia, ukakuwa na hii moya, occasion moya, usikose. Usikose. Unasikia? Njoo ile tunawaachia mpia, metuko na occasion moya ya kula. Papi Chinyama. Unaingiza pale. Si watasema wanalia. Hawa watu tunawachinda, tunawapiga, tunawapiga, wanaingiza moya, wanaingiza. Njoo inakuwa vile. Kama unachia mtu mpia, inafaa ukapata occasion moya, usikose. Usikose. Unasikia? Donc nani hii ya kusema kama balikuwa na possession wanapata manani, iko volonté yetu, si ndio tulipenda tuachie mpia, watakuwa na mpia. Unasikia? Na problem wakati unachia mtu mpia akapoteza mpia, inafaa kwenda 200 l'air, inafaa utoke speed. Mais Kaseke, ukaangalia Kaseke Ajibu wanalala. Tunapokea mpia, watoke wanatembea. Ndio ilikuwa problem yetu. Mais sinon mimi nafurahi 0-0, mimi inanifurahisha.
Kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.